Na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview, na hivi punde tumetembelewa na mgeni na mmoja kati ya watu ambao ni maarufu katika soka letu, hasa katika masuala mbalimbali, hasa yanayojiri kuhusiana na wale ambao wamepanda ligi kuu msimu huu. Afisa mtendaji mkuu wa Singida Big Star, namzungumzia Muhibu Kanu, na hii leo tuna mawili machache, mawili matatu ambayo ya kuzungumza naye hasa katika swala zima la usajili, maana kuna rumors nyingi sana zinazunguka mjini kuhusiana na usajili na kubwa lihusishwa na Saido Ntibazonkiza. Tunafahamu kuwa ni mchezaji ambaye ameondoka klabu ya Yanga baada ya Yanga kutangaza kwamba wanaachana naye. Atatujuza hilo na mengine mengi tunafahamu kuhusiana na issue za kina Pascal Wawa, Erasto Nyoni na wengine. Karibu sana kaka.
Yeah, nashukuru sana ndugu yangu. Kwanza nimejisikia vizuri kwa leo hapa. Ni sehemu ambayo nilikuwa naona siku yote nifike, lakini nimeshukuru leo kwa sababu nimefika na hatimaye tumekutana.
Sawa, tuanzie kwanza hapo. Tumeona timu yetu ya Singida Big Star, tumetoka kwenye DTB, ghafla tukawa Singida Big Star. Hebu tunaweza tukaanzia hapo kwamba kwa wale ambao pengine hawakupata ufahamu wa kuelewa kwenye hilo, ilikuwaje ikaja ikawa Singida Big Star kutoka kwenye DTB baada tu ya kupanda ligi kuu na sasa tukiwa pale na Mfua?
Ya, labda kwa yule ambaye alikuwa hafahamu ni kwamba Singida Big Star imetoka kuwa DTB. DTB ni timu ambayo ilikuwa inamilikiwa na benki ya DTB. Ambapo wanacheza ligi daraja la tatu, la pili na hatimaye ikaenda daraja la kwanza ikiwa inamilikiwa na benki. Baada ya kwenda daraja la kwanza, management ya benki ikaona hiyo ya outsource hiyo kazi, benki ibaki katika kusaidia mpira, kwenda kusupport mpira kule ambako huko kwenye youth development, mambo ya kuongoza moja kwa moja, wakaona waitoe. Baada ya kuitoa ndio tukachukua sisi. Kwa hiyo tukaenda nao daraja la kwanza ile mpaka Mungu amesaidia tukaenda ligi kuu. Kwa hiyo baada ya kwenda ligi kuu sasa ndio tumeona kwamba hata baada ya kuinunua tuliangalia, tuliweka malengo, tuliweka target yetu kwamba ili tufanikiwe tuende ligi kuu, uwanja wa nyumbani uwe wapi? Nini tukifanye? Tufanyeje usajili wetu? Mikakati yetu tuiwekeje? Tukaweka target na target tuliweka, tukaona ili tufanikiwe tubaki da hapa hapa ambapo timu ilikuwa da, na kwetu tukaweka base da, uwanja wa Uhuru kando uwanja wetu wa nyumbani, sometimes tulikuwa na change na Chamazi. Baada ya pale tukafanya usajili wa wachezaji unaojua majina makubwa, tukaleta kina Mistambwe, wakina Yusuf Mlipili, wakina Juma Abduli, James Kotei, Tafadho Kutinho, Nicolas Gianni. Kwa hiyo tukatengeneza chemistry ya wachezaji ambao ni wachezaji ambao wanakupa matokeo. Kwa ligi daraja la kwanza haihitaji mambo mengi, possession nyingi, inahitaji pate point 3 unakwenda. Tumefanikiwa kwenye hilo. Sasa tumeenda ligi kuu. Baada ya kwenda ligi kuu tunakuja na target nyingine. Target ya championship ilikuwa ni kwenda ligi kuu tu, tukafanikiwa. Kwa hiyo tunakwenda ligi kuu nako tunaenda na target yetu. Tunataka kuingia kwenye top 4. Top 4 unaingiaje? Hauwezi kukaa tu kama na overnight plus kama sasa hivi umekaa unasema nataka nikakae top 4. Pana namna yake ya kupaendea, pana usajili wake, pana maisha ya kuishi uwe kakae pale. Kwa hiyo ndio kazi ambayo naifanya mimi sasa hivi na wasaidizi wangu kwamba lazima tukae sasa tujipange, tuone tunaenda kuichanganya hiyo timu ya damu changa wenye majina na wazoefu wa ligi ili tukakae pale juu kwenye top 4 kwa msimu wetu wa kwanza.
Mmeonekana ni timu ambayo ina uwezo wa kifedha, timu ambayo inatikisa baadhi ya klabu kubwa hapa mjini, na mmehusishwa na sajili kubwa kubwa. Tukianzia na Ntibazonkiza, pengine hili lipoje? Kuna ukweli wowote, uhalisia wowote kuhusiana na Saido tumtarajie kumshuhudia akiwepo pale Singida?
Mimi kwangu kama mtendaji mkuu nafurahi kuona tunahusishwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri. Mtu siku yote hata wewe unapenda uitwe jina zuri, sio jina baya. Jina baya anaitwa mbwa, lakini sio binadamu. Kwa hiyo hata sisi tunafurahi kuona tunahusishwa na wachezaji wengi wazuri, na hiyo inatusaidia ni kuonyesha namna gani tunaendelea na branding yetu inakuwa nzuri na inakuwa kubwa. Kwa hiyo ninachokifanya mimi kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kama mtendaji tulikuwa na tunapitia ripoti ya mwalimu, inaonyesha kwamba target yetu iko pale na mchezaji wetu msajili. Kwa hiyo na ripoti inaeleza kabisa kwamba kama tunataka striker inakuambia kabisa option A naomba mniletee striker fulani, kama mkimkosa fulani naomba option B awe fulani. Kwa hiyo tunaipitia, na mimi kama mtendaji, kwa sababu na budget nzuri ambayo nimewekewa na management, I'm sure mchezaji yote ambaye tutamhitaji ametajwa kwenye ripoti ya mwalimu atakuja bila kujali yuko klabu gani, yuko sehemu gani.
Katika ripoti ya mwalimu sasa, jina la Saido Ntibazonkiza lipo katika ripoti ya mwalimu ama halipo?
Ni mapema sana kutaja kwamba lipo au halipo, lakini wakati mwingine tuseme tutalivuka daraja kadri tutakavyolifikia. Ikifika wakati Saido amekuja kwetu tutamtambulisha. Sisi ni timu ambayo tunafanya kazi kiprofessional kabisa, hatufichi fichi mambo. Tayari amemwaga wino, tutamweka hadharani pale, watazamaji wetu wa Bongo5 wataona kwamba ni nani kaingia. Na sio Ntibanzoki tu anayezungumza, wako wengi wakina Wawa, usije ukashangaa.
Tutakuja huko.
Usije ukashangaa ukasikia Mayele, usije ukashangaa ukasikia Chama. Ni vitu vya kawaida, ni mama yeyote, huu ni mpira na wamekuja nchini kutafuta maisha, na kila mtu anatamani kuwa na mchezaji mzuri. Wote ni wachezaji wazuri, wanaweza akatajwa, naweza ukaambiwa anakuja kwetu au ukasikia tetesi tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ya.
Na pengine tumesikia Sultani Pasco Wawa akihusishwa pia kuja huko. Kuna Erasto Nyoni pia. Hawa ni wachezaji wazuri, wachezaji wakongwe katika ligi, lakini pia wana experience ya kutosha katika michuano mikubwa mikubwa. Kuhusishwa na klabu kama kwenu ambayo imeibuka ghafla na kuwa ligi kuu, hili lipoje? Na kama kuna usajili wa namna hii mnatishia vilabu vingine?
Ya, ndicho ninachosema kabisa kwamba ili uwe mkubwa, yani lazima naye usajili wachezaji wakubwa. Na huwezi ukitaka kufika safari, ukijua safari unakoenda, waulize wenzio wanaorudi huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo tumejifunza kwenye ligi kunavyohitaji, kunahitaji nini, na mtu kama wao unemtaja ni mchezaji ambaye binafsi ni commanding defender na muamini, ni mchezaji ana experience ya kutosha, ana CV yake ukiangalia tu kazi aliyofanya Simba tangia aje, ameipa ubingwa zaidi ya mara 4 au kama sikosea mara 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama atakuja kwetu ni jambo zuri. Kama atakuwa ametajwa kwenye ripoti ya mwalimu atakuja, kama ametajwa atakuja, itakuwa ni chaguo lake, ofa atakayompa na ofa ambayo amepewa na mtu mwingine. Lakini sisi tunaangalia ripoti ya mwalimu nasema nini, lakini hizo rumors hata sisi tunaziona kwenye vyombo vya habari, tunazipitia, nyingine ni za kweli, nyingine sio za kweli. Lakini niseme tu kabisa kwamba tunakuja kivingine, tutajiri timu imara, timu yenye wachezaji wakubwa, wazoefu, watu ambao wataendana na target yetu. Hatutasajili mchezaji kama showing off, mtu tu aone tumemsajili, no. Tutasajili kutokana na target yetu tulio, kama tulivyofanya championship.
Na pengine sasa la mwisho, mmejipangaje? Mnaingia ligi kuu. Ligi kuu ni ligi ambayo ngumu na timu nyingine zinashuka, nyingine zinapanda. Pengine nyinyi ni wageni, tumeshuhudia baadhi ya timu ambazo ziliingia na zikafanya vitu vikubwa, lakini leo hii zinasikitisha. Tunaweza tukazungumzia hata kina Mbeya City, timu zile ambazo zilipanda zikafanya makubwa sana. Lakini tunaona Namungo imefanya makubwa, Singida United imefanya makubwa. Kitu gani tutarajie kutoka kwenu Singida?
Ya, labda nikuhakikishie tu kabisa kwamba unayezungumza naye ni kama mtendaji, lakini ni kocha by professional, ni mzoefu wa hiyo ligi. Nimekaa Champions hiyo kwenye ligi kuu nikiwa African Lyon, nimekaa nikiwa Stand United kama technical director Stand United zaidi ya miaka 2, nimekaa Singida penyewe kidogo, japokuwa nilikuwa kocha wa youth development pale. Kwa hiyo najua ligi inaenda kucheza ina ushindani gani na ukubwa gani, ndio maana nikakwambia usajili tunaenda wakati mwingine ligi ugumu wake ni kwamba kuna vitu vitatu: ukasajili vizuri, upate pre-season nzuri, na uwe na uhakika kulipa wachezaji mishahara mizuri na posho nzuri na walale vizuri. Hayo ni mambo ambayo nayafanyia kazi mimi kama mtendaji sasa, kuhakikisha kwamba kama nimeweza championship kwa manager kina Tambo, kina Juma Abduli, kina Kotei, kina Kutinho ambao wamezoea kukaa kwenye hoteli ya nyota 5. Kuna mtu pale anaitwa Yannick Bazola ametoka TP Mazembe, amecheza klabu bingwa dunia, yuko pale. Kama umeweza kumanage hayo, automatic hata pa juu siwezi kupata tabu sana. Ninachotakiwa kufanya sasa ni kuongeza tu, kuhakikisha kwamba kambi tunayo kambi nzuri, tuna usafiri mzuri, nilikuwa natoa mishahara mizuri, natoa bonus nzuri. Ninachotakiwa kufanya sasa ni kuongezea sasa, kwa sababu tunatoka championship tunakuja hapa juu. Hapa juu bado pana neema, pana udhamini mkubwa upo kutoka kwa ushirikisho, lakini mimi kama mtendaji kazi yangu sasa, ndio maana unaona hata leo niko hapa, ni kutoka nje kuangalia naongezaje sponsors kwenye club, naongezaje mapato, ile account yetu ya timu inaenda kutuna namna gani tuweze kupata pesa za kutosha, wachezaji waishi vizuri. Maswali yako mazuri sana sana sana, na naomba niyajibu kama ifuatavyo kwa niaba ya watazamaji wetu pia ambao wanafuatilia Bongo5. La kwanza, issue ya kushuka na kupanda ni kwamba haya ni maisha. Ligi ni kama maisha, ni maisha ya kawaida. Leo tuna pesa, kesho hatuna pesa. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho tuko juu, kesho hatuna. Yaani hata ligi iko hivyo. Hatutegemei kwamba, hatuwezi kugaranti kwamba tunaenda kukaa pale maisha. Nia yetu kwenda kushikilia pale juu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu sisi haziwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Tunataka tunapanga ya kwetu na Mungu anapanga yake. Lakini kabla hatujafika huko, kinatakiwa usimamie kwanza wewe mwenyewe kwa weledi. Usajili vizuri, uwe na mishahara mizuri, uwe na posho nzuri, automatic mambo mengine yote yatakaa vizuri. Na mimi nimejipanga Hayo yanafanyika kwa sababu kutokana na uzoefu niliokuwa nao, hata sisi tunajifunza. Tumeona Ihefu amekuja ligi kuu mwaka mmoja ameshuka, amekuja Gwambina ameondoka, sasa hivi amekuja Mbeya Kwanza. Unaona zaidi anavyo struggle pale chini kujinasua asishuke. Kwa hiyo yale yote ni darasa kwetu, na mimi kama mtendaji na wasaidizi wangu tunafanyia kazi na tunachukua yale yote kwamba tufanye nini. Ndio maana nikasema ukikosea kwenye kusajili, ukakosea kuipata pre-season, maandalizi yale ya ligi yenyewe inavyotakiwa, ukawa pia pale ndani management yako posho hazipatikani kwa wakati, mishahara mpaka tarehe 42, lishe inakuwa ngumu, automatically hakutakuwa na amani pale camp. Lakini sisi yote hapo tumejipanga, kila kitu tumekiweka katika njia yake, naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri. Lakini la mwisho ni kwenye issue ya management ya timu, kama ulivyouliza, watu wengi sana wanauliza maswali hayo. Niseme tu kabisa kwamba timu hii inamilikiwa na wafanyabiashara wa RZ ambao wako mkoani Singida na ndio waliochukua timu na wanairudisha kwenda Singida kwa nyumbani sasa, ambapo kanuni ya ligi kuu iko wazi. Timu inaweza ikachagua uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, ikachagua kwenda Mwanza, ikachagua kwenda popote pale. Kwa hiyo hata sisi tumeona kwenye championship tuchague uwanja wa Uhuru ili tufikie target zetu kwenda ligi kuu. So kwenye ligi kuu tumeona tukwenda Singida ni mahali ambapo sasa tutaweka fan base pale, kwa sababu ni mkoa ambao hauna ligi kuu muda mrefu. Wapo wafanyabiashara kama walivyozungumza wenyewe Alizeti, ni eneo sasa ambalo wanaamini kabisa kwamba target ambayo tutaiweka ya kwenda top 4 tutafanikiwa tukiwa pale, kwa sababu pana mashabiki wengi hawajaona mpira kwa muda mrefu. Tutaenda kuchukua watu kutoka ukanda wa Nzega, Tabora, Manyoni hapa, wa Dodoma kidogo watakuja kutoka Bahi pale. Automatically tutaongeza kitu kizuri ambacho kitatusaidia na kufikia target yetu kwa haraka zaidi. Kwangu mimi ndio nayozungumza kwamba siwezi kuchagua uwanja wa Liti uchezee ligi kama bado hauna maandalizi. Maandalizi yanaenda vizuri, kila kitu tumekitengeneza vizuri, na tunachotakiwa sasa hivi ni kusubiri tu kamati ya leseni ya TFF iende ikakague uwanja, lakini kuhakikisha kabisa kwamba mafundi wako pale wanashinda pale asubuhi mpaka jioni kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo hilo mimi sio la kwangu, mimi kazi yangu kutengeneza uwanja nikiamini kabisa uko tayari kwa matumizi. Baada ya pale wenye mamlaka ya mpira ambao anazungumza TFF italeta kamati ya leseni, watakuja watakagua uwanja, naamini watalizika nao. Kama hawajalizika nao bado sheria inaturuhusu kwenda kucheza popote pale, lakini I'm sure kama mtendaji mkuu na wasaidizi wangu tuta make sure kwamba uwanja unakuwa tayari na ligi inaenda kuchezea pale.